Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba ugonjwa wa saratani umekuwa donda sugu nchini. Visa zaidi ya 40,000 na vifo zaidi ya 30,000 vilinakiliwa kila mwaka katika kaunti ya Meru. Ni mojawapo za kaunti zinazoongozana na takwimu za visa vipya vya ugonjwa wa saratani nchini, huku utafiti kubaini chanzo cha msambao huo bado zikiwa zinaendelea. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizuru kaunti ya Meru na anatupa taswira ya mzigo wa ugonjwa wa saratani katika kaunti hiyo.
Tunaambatana naye Faith Kobia, muuguzi wa matibabu ya saratani, akimtembelea Blessy Gatwiri anayeugua saratani ya mifupa. Blessy alipatikana na saratani mwezi wa Julai mwaka 2025. Kwa miezi 6 sasa amesalia kulala kitandani, mguu wake uliovimba na kufungwa na bendeji ukimzuia kufanya shughuli zake za kila siku, maumivu pia yakimzidi kila kukicha.
After finishing school, before graduating, ndio sasa nikaanza kuumwa na mguu. After sasa results zimetokea and what not, sasa nikaambiwa the best treatment is amputation. But of course nikakataa. Sasa hii inaingia targeted therapy because ili metastasize to my lungs.
Kinaya ni kuwa Blessy alisomea somo la matibabu ya mifupa, yamkini alipata saratani ya kiungo hicho hicho. Licha ya hayo, bado anapekuapekua kurasa za cheti ya masomo akiwa na matumaini kuwa siku moja ataweza kutoa huduma kwa wanaohitaji.
I was in shock kwa sababu nimefanya orthopedic and trauma medicine, alafu after kumaliza nikingoja graduation na kuchukua license ndo sasa naanza kugonjeka.
Ingekuwa kuna uwezekano angefanyiwa amputation, ningefurahia at least niwe naona mtoto wangu hapo. At least aishi tu.
Kituo cha Meru Hospice ni makao salama na kitovu cha huduma kwa wanaougua saratani. Kwa sasa zaidi ya wagonjwa 500 wanasaka huduma, huku takriban wagonjwa 30 wakifika hapa kila mwezi.
Most of the patients that come to hospice, they come in late cancer, maybe in stage 3, stage 4, whereby now treatment becomes very difficult for such kind of patients.
Mary Wathanu ana simulizi ya matumaini. Mary alinusurika saratani ya damu baada ya kupatikana na ugonjwa huo akiwa na miaka 7 pekee. Kwa sasa anatoa huduma kwa wanaougua saratani.
My belly was so big. Many people mistook me that I was pregnant. And so I went for the tests, and the doctors told my parents, I wish it was pregnancy, because what Mary has is bigger than now the pregnancies. I had the tumor removed. Then they were saying it was a growth. It was removed, and after that it was sent to Nairobi. That's when they had the information that I had leukemia. And so after some years, 10 years, that's when they started declaring I'm free from cancer and I'm healed.
Moses Gikundi anaugua saratani ya utumbo. Amefika katika kituo hiki cha afya kupata dawa ya kupunguza maumivu ya morphine. Saratani yake imesambaa na sasa ana maumivu mpaka kwa kifua.
I was diagnosed immediately after election the year of 2022, whereby after that I began a treatment. I've been through various cycles of chemo. I started with the line 1 of treatment, but unfortunately the disease had metastasized. So I went to the second line of chemo in the year of 2024. And after treatment, I went for a checkup whereby the disease had reoccurred again. The SHA package is a little bit small because of the cost of the cancer drugs. Like for one cycle going for 130,000, and you are supposed to go for 12 cycles, and the allocation is around only 450,000 from SHA. So that one can't even cater for 5 cycles.
Guu mosi guu pili, Gikundi anapiga hatua kwa imani na matumaini anapoondoka shoroba za kituo cha Meru Hospice, ila inatuvunja moyo kutangaza kuwa siku chache baada ya mazungumzo yetu na Gikundi aliaga dunia. Mola ailaze roho yake pahali pema palipo na wema. Saratani ya tumbo, matiti na umio ndizo zinaongoza katika kaunti hiyo, huku maeneo bunge ya Buuri na Igembe yakisemekana kuathirika.